Kongwe ya Real Madrid kuwasili nchini. Makampuni ya TSN yametangaza ujio wa timu kongwe ya Real Madrid Agosti 21 hadi 24 mwaka huu nchini Tanzania. Akizungumza na vyombo vya habari katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa makampuni hayo Bwana Dennis Sebo, wakati wa kutia saini mkataba wa makubaliano baina yao na wawakilishi wa klabu hiyo, amesema kwamba ujio huo utajumuisha wachezaji nguli wa Real Madrid Legend akiwemo Luis Figo na wengineo, huku wakikubaliana kwamba Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Iker Casillas na Sergio Ramos watafanya promotion ya kutangaza mechi hiyo ambayo yatatangaza kupitia Real Madrid TV.
Real Madrid imekubali kutupa wachezaji watatu wa sasa hivi ambao wanacheza kutangaza ujio wa timu yao ya Malegends. Kwa hiyo tutachagua wachezaji watatu wa sasa hivi, mmoja wao lazima atakuwa Cristiano Ronaldo kwa ajili ya kutangaza ujio wa timu yao Tanzania na kutangaza baadhi ya sehemu za utalii ambazo tunazo. Lakini pia wakija hapo the Legends team wataweza kutembelea Kilimanjaro, wataweza kutembelea Ngorongoro.
Es un placer para el Real Madrid, pues, que al final se haya concretado y podamos venir a jugar a Tanzania, un país africano que es la primera vez que venimos a jugar.
For Real Madrid club, it's a pleasure the possibility to come to Tanzania. It's the first time that we are coming to this beautiful country, and will be the second time that we are going to be in Africa.
Los españoles conocemos, bueno, por lo menos hemos tenido la oportunidad de venir mucho a África a ver el Mundial, en Johannesburgo sobre todo, donde fuimos campeones del mundo, y es una nueva oportunidad para conocer otro país como Tanzania, como el Kilimanjaro, como Zanzíbar, que son ciudades muy, muy bonitas y es una oportunidad también poder jugar aquí.
Mr. Ruben de la Red said that for all Spanish people, Africa is a nice continent because we have our first World Cup in Africa, in South Africa, 2010, the World Cup. And we remember Africa as a very nice continent, and especially Tanzania. We heard about Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti, Arusha, Dar es Salaam. The possibility to come and to visit these nice places for us, for Spanish people, for our club, is fantastic.
Kapteni wa timu ya wakongwe ya Real Madrid Ruben de la Red, ambaye ameambatana na mchezaji mwingine mkongwe wa timu hiyo Rayo Garcia, wamesema wanaitambua Tanzania ni moja ya nchi yenye mashabiki wengi wa soka na ujio huo utasaidia kukuza na kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana. Akishuhudia makubaliano hayo, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania yani TFF Jamal Malinzi ameyapongeza makampuni ya TSN na kuahidi kutoa ushirikiano wa kutosha juu ya ujio huo.
TFF tunaahidi kwamba tutaandaa kikosi imara, kikosi kizuri ambacho kitapambana kweli kweli, na tunaamini kwamba uzoefu ambao vijana wetu wataupata tarehe 28 Agosti bila shaka itawasaidia na kwa mechi zao nyingine, unajua hata Premier League itakuwa imekwisha anza, basi uzoefu utawasaidia. My good friends, may I wish Real Madrid a win in the Champions League final against Atletico Madrid. Thank you very much. Asante.
Kutoka chumba cha habari cha Global TV, naitwa Joseph Shalua. Endelea kututazama. Asante.